Wae, bwana Single Again imekuwa gumzo huko bungeni. Harmonize amekuwa mjadala huko bungeni. Wakati kabineti ya Tanzania ikiwa imekaa pale bungeni na wabunge wa majimbo tofauti tofauti wakiwa wanaendelea kutunga zao masheria na kutoa miswada mbalimbali juu ya vile ambavyo nchi inatakiwa iende na wananchi wake. Lakini bwana, moja kati ya mjadala ambao pia nao uliweza kuzungumzwa ni kuhusiana na sekta ya sanaa pia, na ambapo walisema kwamba sekta ya sanaa ni moja kati ya sehemu ambayo pia inaingizia taifa mapato makubwa, hususan wasanii wa muziki ambao wanafanya kazi zao. Wamekuwa wakilipa kodi vizuri na hata vile ambavyo wanafanya show zao, na show hasa za nje na za ndani. So Harmonize pia ametajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pia wamekuwa wakifuata sheria na kufanya vizuri pia katika ulipaji wa kodi. Na akatokea mbunge mmoja na kusema kwamba anapendezwa sana na ngoma ya Single Boy, ya Single Again ambayo ameimba Harmonize, na amesema kwamba hata baadhi ya wabunge wanao bungeni lakini wameachwa na wao wako single tena, yani wako single again, kama vile ambavyo Harmonize amesema he is single again, single, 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 na amesema he is single forever. So mbunge huyo design kama vile amefurahishwa na ngoma hiyo na kusema kwamba kuna baadhi hata ya bunge nao humu wako single jamani, na wamekuwa wakiipenda. Wengine wanasema wakitoka tu bungeni wanaweka earphones ama wana play ngoma hiyo katika ndinga zao ambazo wanakuwa wanatembelea wabunge, zile ma Range Rover yale ma Prado, au sio bwana, ma Land Cruiser fulani vya gharama. So ni moja kati ya hatua na kitu kikubwa sana, unajua mpaka wanajadiliwa na wabunge wa nchi, ujue sio kitu kidogo sana. Serikali inakutambua na hata viongozi mbalimbali wanakutambua. So ni moja kati ya hatua kubwa ambayo Harmonize anazidi kuipiga, na ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho anazidi kukiprove kwa mashabiki wake kwamba yeye ni noma bwana. Na mimi nakubali kweli yeye ni noma kwa sababu Single Again imeenda worldwide, si tu kwa wabunge bali kwa sehemu tofauti tofauti huko duniani. So naweza kusema ni moja kati ya kitu kikubwa sana, lakini sio niseme mimi tu, na wewe unaweza kusema kuhusiana na hiki ambacho wabunge wamesema na vile ambavyo wameichambua Single Again na vile ambavyo wamemkubali Harmonize. Na wewe pia unaweza kusema chochote kwenye uwanja wa comment, pia ukazungumza una lipi la kuzungumza hapo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na ngoma yake Single Again na vile ambavyo anaendelea kufanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Drop your comment kwenye comment section ili tuweze kuwa sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia, asante sana kwa kuendelea kusubscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania.